Kwa majina anaitwa Oloitu Oseita Eliza, ni mkazi wa kijiji hiki cha Olchaniomelok. Kwanza tunawashukuru kabisa waandishi wetu walivyokuja kutembelea na kuja kutuangalia kero zetu kwa watu waliojiandikisha. Hiyo tunaishukuru kabisa. Tena tunamshukuru rais wetu kwa kuja kutupa hii fursa ya mtu kuchagua anavyotaka kwenda. Sisi tumechagua, tumeunga mkono serikali yetu ya Mama Samia ya kuipisha uhifadhi iendelee. Nasi tutaenda kuendelea na makazi na kufanya shughuli ya ubinadamu kama wengine wanavyofanya. Changamoto tulichoipata kwa hii kujiandikisha ni pamoja na ucheleweshwaji. Ucheleweshwaji imechelewa sana. Ucheleweshaji huo unasababisha mambo mengine. Kuna changamoto nyingi yatakayo tujitokeza ukifanya kazi na kukaa bado hujaifikia malengo yake. Na sababu hiyo ni kama yafuatayo. Tena shughuli zako ya kimaisha huwezi kujiendeleza. Kwa mfano, ujenzi wa nyumba ni za majani, huwezi tena kuweka majani mpaka itakavyokuwa, mpaka mvua inavyokuja sasa hivi tunakuta tu hatuweki tena nyasi. Ingine, shughuli za hapa ufanye, na tunataka tuende tukafanye kule shughuli tunayoitaka, kwa sababu kitu kikubwa ilichotusukumia hapa ujengi, humiliki gari, humiliki nyumba nzuri, hufanyi mambo mengine ya kimaendeleo. Kwa hiyo waandishi, tunawaambieni kwamba utufikishe kilio chetu kwamba mtuharakishe, kwa sababu hapa hatuna kitu tunachokifanya sasa hivi. Hatujengi, hatufanyi mambo mengine. Mimi na mke huyu mmoja tu, nina watoto wanne. Kwa hiyo sisi ni hivyo tu. Huyu ni mama yangu mdogo, yeye ana watoto morani na mzee tu kama mimi, ameoa naye ana watoto wale wajukuu zake ni kama 5 au 4.
Kaaji Sinyati Oloitu.
Anaitwa Sinyati Oloitu Laiza Ngelatabwa
Sinyati Oloitu. Ekitotonita ake nikinkuna nikijo maape inaalo
Nakwere.
napoito iltung'anak pookin apuo atumie maisha sidai amu mikitumito maisha sidai tenaalo. Amu mikitumito enkurma, mikiata sii enkae.
Anasema kwamba tumekaa tukajadili, tukasema kwamba tuhame tuende tukatafute maisha mazuri, kwa sababu huko hamna kilimo, tuende huko tukapate maisha mazuri. Hiyo ya kwamba tunatolewa kwenye asili yetu, hii asili yetu haiondoki, kwa sababu nakumbuka waziri mkuu alisema tunampa mtu heka 2.5 ya kujengea boma. Tutajenga tu boma kama ilivyo, na tumejengewa nyumba nzuri kama wananchi wengine, lakini hiyo asili yetu tutaenda tu kuisungushia boma hilo na kujenga. Akitaka kujenga kiasili yake anajenga kiasili yake. Kwa hiyo hiyo sio kweli. Wale walioko sasa hivi anafanya kile chote ambacho na sisi tunakifanya huku.
Kwa majina yangu naitwa Simon Mbusia, ni mtendaji wa kijiji kuanzia mwaka 2018. Nimehamishwa kutoka maeneo ya Soitsambu, nimekuja huku. Nilipokuja huku, baadaye zoezi hili la kujiandikisha kwenda Handeni likaanza. Lakini ilipoanza watu wengi sana wamejitokeza, wa hapa kwangu miongoni ni wale pale. Sasa nadhani watu sijui 100 sijui na 7 wameshajiandikisha hapa kijijini kwangu. Walioondoka ni watu 9 tu. Watu 9 tu. Wale wa kwanza wale tu ndio walikwisha kwenda, wengine wote yapo tu kwenye makaratasi. Bahati nzuri huwa wanapojiandikisha tunaandika vizuri, tunagonga na muhuri, halafu tunapiga ile barua picha, tuna senti kwa afisa tarafa. Kwa hiyo afisa kata na afisa tarafa, kwa sababu huwa wanasema anzia ngazi ya kata, ngazi iliyo juu kwako wewe, halafu ndipo iende kwa afisa tarafa. Kwa hiyo watu wamejitokeza, lakini baadaye wamesita tena kujiandikisha kwa sababu ya kutopelekwa. Unaona eh? Wamesita tena kujiandikisha kwamba tunapoendelea kujiandikisha tunataka kujiandikisha, lakini mbona wale wa kwanza waliojiandikisha hawajapelekwa? Mimi nilichogundua kama mtendaji wa kijiji ni hii tu kuchelewa kupelekwa. Wangeshapelekwa wale, wangejitokeza wengine wengi zaidi ya wale. Unajua wale watu waliokwenda Handeni na wao pia, mtu kama na ndugu upande huu, Anamwambia njoo huku pako salama zaidi, ni sehemu ya kilimo, sehemu ya nini. Kwa hiyo wale ndio wanatusaidia kuhamasisha. Kuna wengine tayari wamerudi tu juzi, sasa hivi kuna kijana amerudi hapa. Ameenda mwenyewe kwa gharama yake kwenda kutembelea eneo lile, kwenda kuangalia. Jana nilikuwa nikimhoji, vipi umefika? Vipi wanapewa kilimo? Ndio. Unaona? Lakini sasa wale sana sana ndio wahamasishaji wakubwa, kwa sababu ukijaribu kuangalia hii jamii ya kwetu sisi huku, mtu ushajiandikisha unaonekana uko tofauti na watu wengine. Naomba serikali, mamlaka inayohusika, mtu anapojiandikisha wampeleke, kwa sababu hiyo itachochea.